Sikiliza.
Mtani kama anakuweza hivi kwenye ligi upate matokeo kwake. Anakumudu. Na ndo kitu ambacho kinaumiza kichwa sana, na imefikia mahala ameshakuwa comfortable kwamba huyu na kwenda kuchukua sare na kwenda kumfunga, na ndo hicho kitu ambacho kinatuumiza sisi kama Simba.
Usicheke, unacheka nini? Unasikia maneno hayo?
Afrika hii hakuna
Sasa sisi tupate pressure ya nini? Kama wao wenyewe wanasema kabisa kwamba Yanga ndio timu pekee duniani wanaiogopa.
Inawapa stress.
Sasa sisi tuko na wasiwasi
Inawapa
Hauoni kama
gani?
stress.
mtego huu?
Yaani wao sasa wanajiongelesha tu kama jana. Siwaambie baskeli ya kunolea visu inavyokuwa. Kelele nyingi. Ukifungua pazia unaiona hiyo hapo hiyo. Kwa jana monga baada ya hizi tano sasa hizi vikao vimeanza. Bwana angalau tusailisha hao. Sasa hizi vikao wao wanajua kabisa, yani wanajua ABC Yanga ni nani kwao. Toka mwaka 2019 ukichukua matukio ambayo yamepita hapa katikati hapa kutoka 19 mpaka leo hawajatufunga. Yaani maana yake Kajala alikuwa hayuko na Harmonize. Wakarudiana, wakaachana, hatujafungwa na Simba. Rayvanny alimuacha, wakarudiana, kwanza akapita kwa mwingine, wakarudiana, bado hatujafungwa.
Saivani.
Matukio yote ya trend ukiangalia toka mara ya mwisho tumefungwa na Simba. Mimi nilikuwa sina mtoto, nikapata mtoto mpaka nimeanza kumlipia ada. Sasa hivi sijafungwa.
Na mjukuu.
Nilikuwa sina mtoto, nimepata mtoto mpaka nimeanza kumlipia na ada. Naenda shule mama, sijafungwa na Simba. Ndio Jumapili. Kwa hiyo hawa wakizungumza nyinyi wasikilizeni kwa makini, lakini tazameni macho yao. Wanataka mechi kweli. Ndio maana juzi hapa kelele zilikuwa nyingi bana, mechi tuahirishe na nini. Tukaambia hapana.
Chini kwa chini.
Hapana mechi hamna kuahirishwa hii. Hii tunakuja. Wataamua wao kama ile basi itoke kinyume nyume mpaka kwa Mkapa, sisi tunawasubiri. Yaani vyovyote jamani, nimewambia ubingwa wetu raha yake sana ni kumkanda mnyama, na tutamkanda. Hili wala sio kificho, tutamkanda vizuri. Na katika vitu tulikuwa tunataka tufanye kistaarabu ili kuto kuwapa taarifa zaidi wale Waarabu wakajua panapovuja. Haya maneno yao hizi siku mbili hizi. Tumesema hapa hamna tena Tanzania hapa. Tutamkanda na tutamuonyesha Mwarabu panavuja wapi, ili Waarabu wakija nafasi ya kila mchezaji wa Young Africa kwenye mamlaka ya Profesa Nabi. Yeye ndo anaamua leo aanze nani, apumzike nani. Sisi mashabiki ni kuenjoy. Sasa hivi anaanza yote tunaenjoy. Bananga amekaa benchi leo. Kaanza hadi Mauya mtu kala tano. Naelewa nyie sijui. Yaani Nabi anaweza akaamka akafunga macho akachukua jezi 11 akawa anazirusha hivi. Nani kadaka hiyo? Azizi. Nani kadaka hiyo? Mayele. Nyie kaanzeni. Shafika level hiyo, kila mtu anajua mpira, kila mtu anajua mpira. Sasa sisi kufikia sasa hivi hatudiscuss nani aanze, ataamua Nabi. Kama Dumbi ataanza sawa, kianza Dickson sawa, kianza Baka sawa, kianza Mwamnyeto hewala. Hatuna shida, hatuna stress sisi. Kwa hiyo Dumbia performance yake ya leo nimewapa kazi, karudieni mechi, pasi 55 zote zimefika kwa watu. Tafuta beki gani mwenye uwezo huo? Hamna. Nyie shida yenu mnaangalia mpira juu juu tu. Sisi tumeenda kuchukua nahodha wa timu ya taifa ya Mali, nahodha. Unaona maana nahodha? Sio nahodha wa meli, nahodha wa timu ya taifa ya Mali, Mamadou Doumbia.
Kamtoa chini.
Tumemtoa siku ya kwanza ya mashindano.
Mchuano wa Chad.
Anakuja hapa mnakusanyika msiojua mpira tena mnaanza tena. Hey. Nchi na shida nyingi sana hii.
Na Ali, rekodi ambayo mnataka kuiandika msimu huu ya kuchukua makombe matatu, Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la Azam Sports pamoja na kombe la Shirikisho, kama itaenda sawa, matumaini yanaanza kuonekana tukianzia hapa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambako kuna michezo michache imesalia.
Usirushe mpira kaka. Msitupeleke mwisho wa msimu, wakati Jumapili tuna jambo. Huyu atutuzungumzie tu mwisho wa msimu tuna makombe. Tunazungumzia Jumapili. Tuna jambo kaka. Yaani ubingwa wetu hautakuwa na raha kama hatujamkanda mnyama. Bwana uongo kweli?
Kweli.
Ubingwa wa Yanga hautakuwa na raha kama hatujamkanda mnyama. Na tutamkanda. Yaani sasa hizi
Ila wanajiamini, wanasema wana Baleke.
wanajiamini.
Kuna jini linaitwa Bareke. Bareke.
Ngoja.
Ngoja atoe simu.
Ngoja. Binadamu tumeumbwa kusahau.
kustahili.
Sikiliza.
Mtani kama anakuweza hivi kwenye ligi upate matokeo kwake. Anakumudu. Na ndo kitu ambacho kinaumiza kichwa sana, na imefikia mahala ameshakuwa comfortable kwamba huyu na kwenda kuchukua sare na kwenda kumfunga, na ndo hicho kitu ambacho kinatuumiza sisi kama Simba.
Usicheke, unacheka nini? Unasikia maneno hayo?
Afrika hii hakuna
Sasa sisi tupate pressure ya nini? Kama wao wenyewe wanasema kabisa kwamba Yanga ndio timu pekee duniani wanaiogopa.
Inawapa stress.
Sasa sisi tuko na wasiwasi
Inawapa
Hauoni kama
gani?
stress.
mtego huu?
Yaani wao sasa wanajiongelesha tu kama jana. Siwaambie baskeli ya kunolea visu inavyokuwa. Kelele nyingi. Ukifungua pazia unaiona hiyo hapo hiyo. Kwa jana monga baada ya hizi tano sasa hizi vikao vimeanza.
Bana angalau tusailisha. Sasa hizi vikao wao wanajua kabisa, yani wanajua ABC Yanga ni nani kwao. Toka mwaka 2019 ukichukua matukio ambayo yamepita hapa katikati hapa kutoka 19 mpaka leo hawajatufunga. Yani maana yake Kajala alikuwa hayuko na Harmonize. Wakarudiana, wakaachana, hatujafungwa na Simba. Rayvanny alimuacha, wakarudiana, kwanza akapita kwa mwingine, wakarudiana, bado hatujafungwa.
Saivani.
Matukio yote ya trend ukiangalia toka mara ya mwisho tumefungwa na Simba. Mimi nilikuwa sina mtoto, nikapata mtoto mpaka nimeanza kumlipia ada. Sasa hivi sijafungwa.
Na mjukuu.
Nilikuwa sina mtoto, nimepata mtoto mpaka nimeanza kumlipia na ada. Naenda shule mama, sijafungwa na Simba. Ndio Jumapili. Kwa hiyo hawa wakizungumza nyewe wasikilizeni kwa makini, lakini tazameni macho yao. Wanataka mechi kweli. Ndio maana juzi hapa kelele zilikuwa nyingi bana, mechi tuahirishe na nini. Tukaambia hapana.
Chini kwa chini.
Hapana, mechi hamna kuahirishwa hii. Hii tunakuja. Wataamua wao kama ile basi itoke kinyume nyume mpaka kwa Mkapa, sisi tunawasubiri. Yaani vyovyote jamani, nimewambia ubingwa wetu raha yake sana ni kumkanda mnyama, na tutamkanda. Hili wala sio kificho, tutamkanda vizuri. Na katika vitu tulikuwa tunataka tufanye kistaarabu ili kuto kuwapa taarifa zaidi wale Waarabu wakajua panapovuja. Haya maneno yao hizi siku mbili hizi. Tumesema hapa hamna tena Tanzania hapa. Tutamkanda na tutamuonyesha Mwarabu panavuja wapi, ili Waarabu wakija shule. Nafasi ya kila mchezaji wa Young Africa kwenye mamlaka ya Profesa Nabi. Yeye ndo anaamua leo aanze nani, apumzike nani. Sisi mashabiki ni kuenjoy. Sasa hivi anaanza yote tuna enjoy. Bananga amekaa benchi leo. Kaanza hadi Mauya mtu kala tano. Naelewa nyie sijui. Yaani Zinabi anaweza akaamka akafunga macho akachukua jezi 11 akawa anazirusha hivi. Nani kadaka hiyo? Azizi. Nani kadaka hiyo? Mayele. Nyie kaanzeni. Shafika level hiyo, kila mtu anajua mpira, kila mtu anajua mpira. Sasa sisi kufikia sasa hivi hatudiscuss nani aanze, ataamua Nabi. Kama Dumbi ataanza sawa, kianza Dickson sawa, kianza Baka sawa, kianza Mwamnyeto hewala. Hatuna shida, hatuna stress sisi. Kwa hiyo Dumbia performance yake ya leo nimewapa kazi, karudieni mechi, pasi 55 zote zimefika kwa watu. Tafuta beki gani mwenye uwezo huo? Hamna. Nyie shida yenu mnaangalia mpira juu juu tu. Sisi tumeenda kuchukua nahodha wa timu ya taifa ya Mali, nahodha. Unaona maana nahodha? Sio nahodha wa meli, nahodha wa timu ya taifa ya Mali, Mamadou Doumbia.
Kamtoa chini.
Tumemtoa siku ya kwanza ya mashindano.
Mchuano wa Chad.
Anakuja hapa mnakusanyika msojua mpira tena mnaanza tena. Hey. Nchi na shida nyingi sana hii.
Na Ali, rekodi ambayo mnataka kuiandika msimu huu ya kuchukua makombe matatu, Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la Azam Sports pamoja na kombe la Shirikisho, kama itaenda sawa, matumaini yanaanza kuonekana tukianzia hapa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambako kuna michezo michache imesalia.
Usirushe mpira kaka. Msitupeleke mwisho wa msimu wakati Jumapili tuna jambo. Huyu atutuzungumzie tu mwisho wa msimu tuna makombe. Tunazungumzia Jumapili. Tuna jambo kaka. Yaani ubingwa wetu hautakuwa na raha kama hatujamkanda mnyama. Bwana uongo kweli?
Kweli.
Ubingwa wa Yanga hautakuwa na raha kama hatujamkanda mnyama. Na tutamkanda. Yaani saa hizi
Ila wanajiamini, wanasema wana Baleke.
wanajiamini.
Kuna jini linaitwa Bareke.
Ngoja.
Ngoja atoe simu.
Ngoja. Binadamu tumeumbwa kusahau. Haya, msikilizeni.